أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء إمام المرسلين، وأن سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. إن أحسن الكلام كتاب الله، وإن أحسن الهدي هو هدي محمد صلى الله عليه وسلم. الحمد لله رب العالمين. Leo tunarudi kwa kazi yetu hiyo hiyo na nafasi yetu hivyo hivyo. Hakuna maksudi ingine ila kutangaza dini ya Allah. Tunakotoka kutangaza dini ya Allah ile anatutumia mtume moja tu, ni Muhammad sallallahu alayhi wasallam, khatim al-anbiya wa imam al-mursalin. Huyo iko mwisho wa mtume wote, anamuletea ulimwengu yote juu ya kila mtu. Leo dawa yetu itakuwa insha Allahu kwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juu wakati ile tunasema mwezi ile miezi ni ya kumzaliwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Vile vile na sisi tunachukua muda ile kutuuliza wandugu yetu wa Kristo na hao wakosa dini, hal wanajua mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama pale Mungu anasema ndani ya kitabu yake mtukufu, anasema ya ayyuhallazina amanu udkhulu fi silma kaffatan wala tattabi'u khutuwati shayatin inna shaytana aya. Na kuna hadisi moja Rasul sallallahu alaihi wasallam anatuambia hakuna muuaji wala hakuna mtu mubaya ule anaua hadisi ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni wakati yake sisi tunatoka kutimiza hadisi yake, kutimiza kilma, kuonesha kama Islam ndio dini ya kweli, kuonesha na kufundisha watu yote ile wako natufuatilia na wako na kusikia kama hakuna dini kama Islam, hakuna mtume kama Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kila mtume anaende kwa watu wake, na Muhammad Rasul sallallahu alaihi wasallam peke yake ndio anaenda, wanamtuma ulimwengu wote. Jazakumullahu khair. Tutauliza, niambie, sema uko na swali, chukua hii kwanza.
Haina shida. Nimejiona kwa kamera. Sina swali.
Wana swali kabisa kabisa.
Sina maneno.
Mimi niko na swali. Unajua mtume inaitwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam
Nasikia kwa roho ya Kiislamu.
nini?
Nasikia kwa hao ni Waislamu.
Au nani?
Waislamu.
Ni Waislamu, lakini sio Muislamu, sio Waislamu tu, ni mtume.
Islamic people. Hiyo ni religion. Ni mtume kama Yesu.
Ni mtume. Hapa iko hapa, utasoma ndio utamjua mzuri Muhammad ni nani.
Utaenda kusoma.
Muhammad the final prophet, maneno ya Mungu ndio, lakini Muhammad ni mtume, final prophet.
Sio ni maneno ya Mungu. Sikatai, sikatai.
Haukatae. Na unajua Mungu, unajua Mungu kabisa.
I know, si ndio? Because
Mungu ni nani?
kai ndio kila kitu.
Alayhi salam rahmatullah. Unajua kila kitu.
Ndiye amenipatia uhai
Sasa unaamini Muhammad, unamwamini
kabisa. Wote mpaka Yesu.
mpaka Yesu. Sasa jua nini haukuwa Muislamu?
Ni watume wa Mungu.
Jua nini haukuwa Muislamu kama unaamini Muhammad? Uende kusoma.
Umeniuliza swali ngumu.
Kweli swali ngumu aje?
Unajua mimi kusema ukweli, nililelewa dini ya Kikristo. Hiyo ndio dini yangu.
Huyu ndio dini yako ya Kristo. Sasa hakuna nafasi.
Sasa wazazi walikuwa Waislamu, nililelewa katika dini ya Kiislamu.
Ndio.
Bado nilikuwa Muislamu.
Ulikuwa Muislamu.
Nililelewa dini ya wazazi ya Mkristo.
Ulikuwa Muislamu ndio una
Lakini nilipata Waislamu, nililelewa dini ya Kiislamu, bado nilikuwa Muislamu. Sikatai, hakuna kitu mimi nakataa.
Juu kitu wanasema
Hiyo yote ni maneno ya Mungu.
hakuna dini inaitwa Wakristo, ni imani tu.
Ni imani.
Hii ndio unaona kanisa ni mingi sana, karibu 1000 na hata Kenya hapa.
Lakini mimi ningekuishi nikuwe Muislamu.
Islam ni moja tu, dunia mzima ni moja tu.
Ni moja tu. Mpaka ukienda mpaka Katari.
Ndio hivyo. Sasa wewe
Sasa hao watu wanafungua tu kanisa tuwajinga, eti kila mtu yuko na kanisa yake.
ndio sasa wewe waamua kama utakuwa Muislamu yuko hapa.
Nitaamua tu haina msikiti ndio hii.
Karibu bro, ndio. Hata msikiti uingia kila msikiti.
Msikiti ndio hii.
Islam ni hivi, ingia kila msikiti. Hii nini tu ndio mnaingia tu kanisa ile. Kama mimi hapa niko Mkatoliko, unaingia kanisa langu. Kama niko Oroho, unaingia kanisa lako, lakini mimi ni Muislamu.
Bwana, dini ya Kiislamu, timu ya Kiislamu iko sawa, ya Kiislamu.
Islam ni iko kila fasi.
Naipenda.
Sawa basi, kama unaipenda jua nini au kuwa Muislamu sasa hivi?
Hata na regret. Na regret singekuwa Mkristo.
Sasa chukua shahada ukuwa Muislamu.
Ngoja nisome some hii.
Soma.
Nitalikapa.
Kama wewe unataka kitabu ingine iko nitakupatia, utasoma utaelewa kabisa. Kama unataka sikia pale kuna namba. Unibip tu kama uko na swali yoyote unibip, nitakujibu swali yako. Kama mimi nashinda niende kwa imam.
No problem.
Sawa?
Haya.
Sawa basi, asante.
Thank you.
Asante.
Nashukuru eh. Okay.
Kujibu swali yoyote inahusu dini.
Kila siku kama
Niko na Sunday tu hapa, niko naona kutafuta mboga naye ni na kwa mambo bro, hamna swali yoyote juu ya Islam, juu ya Yesu, juu hata hapa ndani tuko na Jesus, Jesus in Islam. Yesu ndani ya Islam. Kama mko na swali yoyote tuko tayari. Na kama mnasoma unajua hapa hapa ni mingi ndio nataka namba haiko hapa. Channel YouTube iko hapa. Tangia huko ile unaona tu msikiti wasumbua na kutoa maadhana, hakuna swali yoyote. Lazima ujibu. Utuuliza swali moja mbili. Hauwezi kosa swali juu ya Islam. Hata mimi leo nasema nikuuliza. Mimi niko na swali tayari. Hey. Niuliza. Sasa jua nini mnaabudu Yesu? Juu mnasikiaka wanasema inastahiki kuabudiwa, inastahiki Yesu. Nani iko na swali? Bro, njoo. Jirani ya msikiti. Nijibu. Unashindwa? Sasa Islamu yako iko wapi? Wewe. Unashinda kusoma? Soma hii ya juu hapa hii. Hapa hii.
Tena tukuje na mkosi. Tena tuchukue mkosi. Tena tuchukue mkosi tukuje.
Sawa.
Wacha tuchukue ndugu yetu mwingine tukuje naye.
Mwende.
Tena tuchukue mkosi tukuje tuchukue mkosi.
Hamna shida, niko hapa. Niko hapa sasa. Mtarudi leo.
Saa hii tu saa hii.
Bro, ni aje? Sawa, niko na pampers hapa. Mama, mnaisha chukua yako. Tunatoka kusalimiana na wandugu yetu wa Kristo dini mbalimbali. Mama, tunatoka kusalimiana, mtasalimia. Msalimia salamu tu ya Mungu. Bro, ni aje? Sio kusoma. Kuongea, tusalimiane.
Oya, Kevo.
Basi hivi. Bro, tunatoka kusalimiana wa ndugu yetu wa jirani yetu hapa ndani ya msikiti. Channel YouTube iko pale na namba, kama utabipa hamna shida, tutakupigia tu. Sorry, siko chukua. Jua nini mnaabudu Yesu?
Nilirekodi.
Siko record hapa. Bro, baba, jirani eh? Tunatoka kuwasalimia. Kama uko na swali yoyote juu ya dini ya Uislamu, tuambie. Nyama, wewe ni jirani hapa. Tunatoka kusalimiana wa jirani yetu, jirani yote ya msikiti. Chukua yako mama. Asante. Kwani mnaabudu nani?
Ndugu,
Jina yake nani? Alayhi salaam. Masha alhamdulillah.
si ni Mungu.
Mungu, sio Yesu.
Mimi najua Mungu mmoja.
Sio Yesu. Hawaabudu Yesu.
Mwenye kudhalilishwa alikuwa Mungu mmoja. Alikuwa
Na mtume yako ni nani?
mwenye kuniambia ni si Mungu tu.
Yule anakuletea maneno ya Mungu. Mungu hawezi kukuambia
Ametuma kijana yake.
nani? Jina yake nani? Niambie jina yake nani?
Nakwambia hivi, mimi na Mungu mmoja.
Ndio.
Alikuwa na
Mama chukua yako.
Mungu ni mmoja. Na alikuwa na mtoto wake
Alikuwa na mtoto yake. Kama ni Mungu, Mungu dhaifu ile.
akamtuma wapi?
Yaani kama Mungu iko na mtoto atakufa baadaye.
Yeye mwenyewe akatuma mtoto wake.
Iko na mtoto.
Akatuma mtoto wake kwani ndiye akamtuma kwani?
Kama iko na mtoto haiko, sio Mungu ile.
Ndio.
Iko ni binadamu kama mimi na wewe ile. Kama iko na mtoto. Mtu iko na mtoto, baadaye mtoto yake atamubadilisha au atamsaidia kama alishachoka. Watatuma waende kuchukua sabuni dukani, waende kuleta chakula, kama ninaumwa waitundika hivi. Lakini kusema kama Mungu iko na mtoto na mtoto ile anamtuma kwetu tena, hii haiwezekani. Kutafuta Mungu tofauti wake.
Ndio hii tunasema nyinyi hamwabudu Mungu kweli, hii ndio tunaweka pale Jesus is Islam. Utasoma utaelewa. Bro, tunakuja kusalimia wandugu yetu wa Kristo. Kama uko na swali yoyote niko tayari. Ndio hii bro, unaona? Sisi tunasema Jesus, hata Biblia anasema Jesus ni mtume, ni mwana ya Adamu, sio mtoto ya Mungu na sio Mungu.
Sasa
Sogea hapa, unajua hapa tuko hapa pasi kwa ajili
Waislamu tunatumia
Wanatumia nini?
mfumo wa Bwana, lakini natumia kile natumia Wakristo si kama nini wa nini kile mnatumia hatutumii kile.
Salama baba. Tunatoka kusalimia na wajirani yetu hapa msikiti. Ndio hivyo. Kama uko na swali yoyote juu ya Islam, juu ya dini utaniambia. Sawa, asante.
Sasa mnataka tukiwa Waislamu ama
Ninakuelezea juu ujua message ya kweli. Ujua message ya kweli, ujua Mungu wa kweli. Kama utamwabudu, utamwabudu na roho ya kweli. Juu kama mnamwabudu Mungu kweli, unasikia?
Tena gonga.
Kama sisi zote tunaabudu Mungu kweli. Asalamu alaykum baba. Alhamdulillah, baraka alhamdulillah, mashallah. Kama tunaabudu Mungu wa kweli, hata maisha hii yetu tunayopitia itakuwa na amani kabisa, hatutalialia kama watu. Unasikia? Yesu ni mtume. Yesu kwetu ni mtume, wanamtuma sio kwetu wausi, wanamtuma kwa wana wa Israeli. Unaelewa?
Pale naongeza sasa
Ndani ya Biblia Mathayo anasema nini? Waliku salama bro. Karibu. Ni wakati ile ni wakati
ndio
Hamna shida.
ndio nituma nini? Uliku kidogo mimi nipeleke huko.
Wewe ni nini?
Oh, si. Mama nishapeleka, akanipigia simu akaniambia aje?
Hamna shida.
Sikija sawa. Sasa iko hivi, usinisumbue na simu. Sasa tufanyaje? Usinisumbue na simu. Sasa pesa yote kwa simu.
Sawa basi nitakungoja. Hamna shida.
Juzi nini? Wednesday. Mwambie ni sawa. Ndio saa 3 nimejaribu kumpigia simu. Ashiki tenje. Lakini ni nyamaza. Unajua kule kutumia pesa za ngapi? Saa 6 ya mchana.
Leo unisalimia lakini hamna shida.
Leo peleka jani yenyewe.
Habari bro. Tunatoka kusalimia na wajirani ya msikiti.
Ah, mnare.
Wajirani yetu.
Kwa kitu za moja hata ni bahati tu sasa tupitie haraka upate watu
Habari baba.
Habari salama.
Tunatoka kusalimiana wajirani yetu, jirani ya msikiti.
Lakini kwa watu wanakuja wengine.
Kama uko na swali mbili tatu tuulizane, juu Biblia ndio anasema hivyo.
Asubuhi watu wanakata ingine.
Isaia anasema njooni tusemezane, aseme Bwana. Bwana ndio anasema. Kama sio hivi tusemezane, tuelewane. Tutaongoza hapa.
Na ile shule ilipita mpaka pande ile juu.
Ni yako na
Bwana mzunguko hapa hii mabati yote ni nyeusi tu.
hivyo hivyo tunaendelea na dawa yetu inshallah. Dawa ni ya kila mtu, na wandugu yetu Waislamu tutafanya makumbusho, tutawakumbusha Jua nini? Juu mingi katikati ya wandugu yetu Waislamu, karibu bro. Tunatoka kusalimiana wa ndugu yetu wa Kristo dini mbalimbali. Waislamu mingi leo wanapotea njia, wengine hawakuja kusala, wengine mingi yao hawajua nini ndio dini. Wengine wako na kitabu wala Qur'an hawasome. Ile ndio tunatoka inshallah kuwakumbusha, na wale wana tunapaswa kusaidia wanajua Muhammad ni nani, juu wakati ile tuko ndani, wakati ile tunapaswa kupiga dawa mingi sana juu ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Njo mission yetu wala objective yetu tunatoka kufanya hii kwa kila kiumbe. Mama, tunatoka kusalimiana wa ndugu yetu wa Kristo. Soma namba iko pale, unapaswa kunipigia au niambia kama salama. Habari.
Nzuri sana. Sasa na mimi nikasome.
Ndio. Tunataka kila mtu anajua Muhammad juu prophet ya human being, lakini watu hawajui. Jua hii tunatoka kila mtu amjue.
Karibu mwenyewe.
Mimi salama kabisa.
Habari yako bro?
Ashe, aje sidai.
Niaje? Hauna swali yoyote juu ya Islam?
Ashe, acha nisome hii.
Ni swali itaongea kwanza sasa mna
Acha nisome hii. Acha nisome.
wana swali yoyote?
Mara.
Mimi niko na swali. Unajua Mungu?
Waayolo.
Mungu ni jina yake nani kwenu pale?
Enkai.
Angai. Oh, na Allah amjue? Allah.
Ala ndio.
Allah wanatoka Allahu Akbar, Allahu Akbar amjue.
Oh, msikiti.
Msikiti haya Allah. Allah. Yeye njoo Mungu ya msikiti, Mungu wako na Mungu wangu. Hii unajua hii?
Ni kweli.
Njo sasa wanasema inga ile.
Waya ayiolo.
Angai iko na mtoto.
Mayiolo.
Iko na mtoto.
Mayiolo.
Angai iko na mtoto.
Si ni sisi ndio watoto wake.
Ni sisi. Anatuzaliwa aje? Yeye anatuzaa aje? Yeye ngai yako.
Kila kitu penye anaweza saa.
Aje? Mambo yako ni vizuri sana. Acha nipoweka kwa YouTube. Anazaliwa aje? Hii anazaa aje mtoto yake?
Mtoto wake anazaa kwa kila kitu.
Kwa kila kitu.
Kwa mdomo, kwa tumbo, kwa mawazo yake yote.
Hakuna nimerudi chini.
Kweli? Unajua Yesu?
Sisi Yesu si Enkai.
Hapana. Oh, sasa unapotea ndugu yangu.
Hapana, Yesu si Enkai.
Hakuna.
Kang'ae?
Kabla Yesu anakuja mko na ngai. Ngai alikuwa pale.
Mayiolo nanu Enkai.
Ngai hana mtoto. Ngai hazaa, hazaliwe.
Kang'ae naa Enkai?
Muhammad ni mtume yake, Yesu ni mtume yake. Tena Yesu wanamtuma kwa wana wa Israeli, sio kwangu na wewe, sio wa Afrika.
Sawa. Acha nasoma hiyo, acha nisome hiyo kitabu.
Soma hii, kama uko na swali yoyote utaniuliza. Hapa kuna namba. Naona hapa kuna namba, kuna channel YouTube. Namba ndo hapa ile. Mnapaswa kunibip, nitakuonesha. Kama mnataka kuwa Muislamu, ingia msikiti yoyote.
Sawa. Naisoma enkitabu pii.
Soma, utaniambia.
Aya aya.
Sawa, asante. Habari bro. Ni aje?
Nishasoma ama ni ingine tofauti?
Hii dini wanaita soma. Sasa niuliza kama uko na swali.
Oh.
Watu mingi wanasoma lakini hawaniuliza swali.
Haulizi swali.
Sasa tuko natangaza huyu Muhammad. Juu wanasema prophet messenger of everyone a human being. Sasa watu hawajui. Hii ndio tunatoka kufundisha kila mtu hamjui. Kama uko na swali yoyote niambie. Mama, chukua yako ko. Swali hakuna kabisa.
Swali saa hii sina sababu sijasoma hii, lakini ile ingine nilisoma na vile kule kulikuwa na maswali nilikuwa naona kuna majibu pia.
Hii ingine. Uko na swali juu ya Islam? Sawa, soma kama swali iko nitaniambia.
Yeah, kule ile nilikuwa nasoma, ya, lakini nilikuwa naona mahali kuna maswali bado hiyo inajibu hapo tena.
Wamemaliza kabisa? Najibu tena hapa.
Ya, si ndio?
Na mnaamua nini sasa?
Juu ya uamuzi.
Sawa basi. Kwetu.
Mimi ile swali kuu ni moja tu ambayo tunaona hizi dini tuko nazo, Mungu ni mmoja, na Mungu akiwa mmoja,
Hii niambie. Mungu ni mmoja, ndio. Ndio.
kuna watu wanaabudu Jumamosi, kuna wengine
Ndio. Wa Sabato?
wa Sabato na kuna wengine wa Ijumaa.
Jumamosi na Jumapili ndio. Na Ijumaa kama sisi ndio.
Sasa hiyo swala kuu ni kwa sababu siku ya Mungu ni moja tu, ni siku moja tu kati ya hizo tatu.
Siku ya Mungu ni moja. Ndio.
Ni gani iko katika hiyo kwa hizo tatu?
Sasa
Yeah.
Sababu siku ya Mungu ni moja tu, haiwezi kuwa tatu.
Yesu anasema nini?
Eh?
Yesu anasema baba yangu anafanya kazi kila siku.
Eh.
Siku ya Mungu haiko siku moja.
Lakini hiyo ya.
Hapa tusikilizane kwanza. Kuna watoto
Eh.
wanazaliwaka au sikuchukua? Haina shida.
Ah, usichukue, usichukue.
Hamna shida, sitakuchukua.
Eh. Eh.
Wa salam, كيف حالك يا أخي؟ ما شاء الله طيبة، ما شاء الله كيف الحمد لله، الحمد لله، بارك الله فيك، الحمد لله، ما شاء الله.
Eh.
خير، خلينا ننتهي بهذا. Kuna watoto wanazaliwa Jumamosi, Jumapili, Jumatatu mpaka Jumaa mpaka Saturday watu wanazaliwaka tu, au sio hivyo?
Eh. Eh.
Watu wanazaliwa tena, kukufa watu wanakufaka. Kupata pesa mnapata pesa kila siku, kama ni Monday, Tuesday mpaka Sunday mnapataka pesa. Kama mnafanya kazi, mnafanya kazi kila siku mpaka Sunday. Hata Sunday ndio mnafanya kazi kushinda siku ya kuende kazini. Saa ingine mnaende kazini haufanya kazi na mnakaa, lakini Sunday mnaende kanisa, unalala, kupumuzika.
Eh. Eh.
Kupumuzika naye ni pia kazi, wakati ndio unapoteza. Mnaende kanisa, mnakaa pale mpaka magharibi. Yote hii ni kazi inashinda hata wakati ya kazi. Yani hakuna siku ya Mungu kusema Mungu anasema siku hivi minapumuzika. Hapana.
Lakini
Wakati anapatia kupumuzika sio kwa sisi na wewe, anapatia wana wa Israeli hawa ile walikuwa watumwa, walikuwa, acha nimaliza, walikuwa watumwa pale Misra, walikuwa watumwa, wameteseka sana, ndio Mungu anawapatia Sabato.
Lakini mimi eh. Sabato basi kulingana na imani yangu na kulingana na Biblia haikupeanwa wakati wa Israeli, ilipatianwa, Mungu alipatiana na Sabato wakati wa uumbaji, hata kabla kuja kuwa na Muisraeli mmoja.
Imani yako ndiyo, ndiyo anapatia nani? Amepatia nani?
Alipatia wale viumbe aliumba kwanza, Adamu na Hawa.
Utakumbuka Adam na Hawa.
Yeah. Hao ndio walipatiwa Sabato.
Utakumbuka fasi yake ndani ya Biblia, tutafuta.
Eh?
Utakumbuka wanasema wapi ndani ya Biblia, tutafuta ndani ya Biblia.
Angalia Mwanzo.
Mwanzo ngapi? Acha tutoa Biblia kabisa. Mwanzo ngapi ngapi? Mzee anacheka. Anasema hii ni mambo ingine. Mwanzo ngapi ngapi?
Acha tuone.
No, Mwanzo hapa ngapi ngapi?
Acha tuone.
Sawa. Mwanzo ndo hapa. Hapa pale ni dibaji. Mwanzo ndo hapa. Mwanzo ngapi?
Ngoja kidogo.
Kama unaniambia Mwanzo kaza, mimi takutoa kwa kichwa tu. كيف حالك يا أخي؟
كويس.
كيف الوضع؟
لا يا بتا
الله الحمد لله، تعبانين لكن غاية نشكر الله، نشكر لكن حيين
عافية كان زول عندك عافية ده.
وعافية فيه، لكن الهناي بس آذاني مرة واحدة.
شغل ده شيء عيان عيان شوية شوية انت
اللي اسمه شنو ده؟ حتى اليوم كمال هناي ده في ناس وعدتهم نجيب لهم كتابات كما كده ما نقدر نيجي ذاتها والله.
القرآن ده بس تجري كثير ده إن شاء الله المرض ده كله القرآن ده بس أجر كثير.
الحمد لله الحمد لله الحمد لله.
كيف كان تجري القرآن كله أنا نوري كلام واحد.
نعم. هاي يا فندم niaje? Hii tusamee kidogo. Ninaona Christian Battalion. Battalion ya wapi? Baba, sorry. Sikochukua. Oh, inakuchukua sawa, acha ni. Aha. Hii ni channel YouTube, lakini sisi ndani ya msikiti tunatoka kuongea na wandugu yetu dini mbalimbali, mtu yoyote, tusomeshane, tufundishane katikati yetu.
Kama hatusomeshane, kama hatufundishane, kama hatusalimiane, tutabaki kama adui, sio hivyo? Salamu inaunganisha watu. Ndio leo kama tunasalimia, mimi nakusalimia hivi, tunajuana. Kesho kama tunapatana hata barabarani tunasalimiane, tunajuana tayari, au sio hivyo? Ndio hivi.
Sasa leo tunafanyaje?
Leo no, leo tunatoka kusalimiana tuna wandugu yetu. Salamu alaikum. Masha alhamdulillah. Barakallahu fik. Alhamdulillah. Na kitu kubwa wakati hii mtu huyu ndio anazaliwa, ndio tunatoka kufundisha kila mtu hapa. Wanasema Muhammad the final prophet, a messenger of every human being. Every human being. Lakini wewe haujui kama ni messenger yako, au sio hivyo? Ndio tunakupatia uende kusoma hii ya kwanza hii.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mashallah. Usoma na Jesus in Islam. Hapa unasema Jesus. Jesus ni jina yake wala nickname tu? Jesus ni jina yake. Ndio sasa tunasema bado hamjua Jesus. Bado haujua Jesus. Ile ndio sasa kama unasoma utajua Jesus ni nani? The miraculous verse of Jesus.
Kuja mimi tukulange mchele.
Kama unasoma utamjua mzuri, utamjua zaidi.
Nasikia? Nakuokota jua hewa.
Hii itakuzidisha elimu.
Kuja kelele mingi hazizuii ng'ombe kunywa maji.
Nakuuliza lakini bado hauniambia jina yangu ndio hapa. Haiko hapa ile.
Iti hiyo hadithi yenyewe sasa hiyo ndio sasa kwa hiyo hadithi yenyewe
Nakupatia ISIL namba ndo hapa, channel YouTube ndo hapa.
Ng'ombe nimeona ikitokea huko.
ISIL.
Njia ya haki ndio sana.
Channel njia ya haki ndio hiyo. Njia ya haki. Sasa wewe utaende nazo soma, basi utaniambia. Lakini nataka kuuliza na wewe ni nani?
Hiyo hadithi yenyewe
Ni kanisa au nini? Kanisa gani?
AC
IC, ICA, AIC, AICK. Okay. Inaitwa nini? Assembly of God. Na hapa iko hapa. Mashimoni. Iko Mashimoni. Sasa utanialika kanisa letu?
Ndio, mbona nitoke
Kama uko na namba pale sasa.
Nitakutafuta.
Lakini sorry.
Kristo Musa. Si nimeona mmeandika hiyo
Ndio jina Mustasa, IC Mustasa.
Kristo Musa. IC.
Sasa nifundisha hata pale mnaabudia kazi. Assembly of God. Ni of God.
Tunaabudu
Mungu pale ni nani?
si ni Mungu ambaye alikuwepo.
Sio Yesu.
Okay, Mungu, kuna Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho.
Mungu Mwana, Mungu Baba na Mungu Roho. Lakini Biblia inakataa hii.
Nikasema nakungoja tu hapo.
Biblia inakataa, jinsi mimi naona.
Sawa.
Biblia inakataa kama yani Mungu moja mnakataa, mnasema ni tatu, sio hivyo?
Hii ni one.
Mungu asema hivyo. Kama tunaende kwa
Hii ni one.
hii Yohana ile sidhani, lakini Yuda 1:4 tuone. Saidia kusoma hapa Kiswahili.
Online.
Mungu wetu walibadilio neema ya Mungu wetu kuwa
Ndio. Mungu peke yake ni nani? Ni Mungu na Yesu Kristo.
ya
Walibadili, anasema nini? Waliobadilio neema ya Mungu wetu kuwa ufisadi.
uko pamoja na yeye eh? Hadi
Mungu wetu na Yesu, yani wanabadilisha, wanakataa kama Yesu ni moja, wanachukua Yesu Kristo ndio Mungu, au sio hivyo?
oh.
Ndio sasa hii Biblia Yuda inakataa. Sasa unasema
Oya, shehe, Mimi niko na haraka,
Jina ni nani bro? Eric. Nitangoja call yako. Sio sana wananitaka, lakini ninadhani kama utanaalika kanisa utaniita tu.
Wacha nikusomee ile mstari nilikuwa nakusomea.
Nisomea tusikia. Nisomea.
Na siku ya saba mbingu, na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya, akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya.
Ndio. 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 Ndio.
Mungu akaibariki siku ya saba, akaitakasa, kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe. Sorry, wacha nirudie. Mungu akaibariki siku ya saba, akaitakasa, kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoiumba na kuifanya.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nilikuwa najibu swali yako ambao ulikuwa unasema Mungu
Naelewa, ngoja. Sawa. Hii ni hii nani ndio anaandika hii? Hii nani ndio anaandika hii?
nani?
Hii ulisoma ile Ufunuo, sio Biblia.
Hii Biblia hii Ufunuo
Biblia hakuna mtu anaandika, watu wanaandika ni mingi sana, karibu 40 na mtu anaandika ile ulisoma ni mbili eh? Mbili. Sasa mtu anaandika ni nani? Mtu anaandika ni nani? Khala khala u kalama shik kalama shik.
Wewe niambie iliandikwa na nani kulingana na wewe?
Sawa. Sasa wewe unafata, unasema unafata Yesu au sio hivyo? Sasa kuna kitu hapa. Waebrania niaje?
Poa poa. Nimekuja masomo. Mimi siwachangi.
Masomo hapana, unakuja kuwa Muislamu sio masomo tena. Unaisha umesoma yote, unasoma mingi.
Sinakwambia niko na vitabu zote. Mimi ni theologian na unajua tunaenda kwa deliverance
Tunasema ni nini nilikuambia ni Waebrania.
Waebrania.
Waebrania, Matendo ya Mitume, Wakorinto, Waefeso.
Waebrania iko huko mwisho.
Waebrania ndo hapa, Waebrania 4:4. Waebrania 4:4. Kwa maana saidia kusoma.
Unasema nini? Soma tu.
Soma, mimi siwezi kusoma.
Soma tu.
Bro, tusomea wewe.
Tutaona kama ameongeza yake.
Ndio hivyo, soma.
Waebrania 4:4.
4:4 ndio.
Sema
4:4. Nasema nini?
kwa maana
Ndio.
ameinena
Amenena. Ndio.
siku ya saba mahali fulani hivi
Ndio. Mahali fulani hivi kama jinsi ulisoma ile.
Mungu alistarehe
Ndio. Alestarehe. Ndio.
siku ya saba akaziacha kazi zake zote,
Ndi siku ya saba. Ndio gisi ulisoma.
na hapo hapo
Na hapo hapo
hawataingia
hawataingia.
rahani mwangu, hawataingia rahani mwangu.
Anasema kwa maana ana.
Ili kwa maana ameinena siku ya saba mahali fulani hivi, Mungu alistarehe siku ya saba akaziacha kazi zake zote, na hapo hapo hawataingia
Naam. Ndio mahali. Ndio. Siku ya saba. Ndio 5 na hapo. Ndio. Ndio mwangu.
rahani mwangu.
Ndio. Basi.
Basi kwa kuwa neno hili limebaki
Ndio. Limebaki.
kwamba wako watu watakaoingia humo na wale waliohubiriwa habari ile zamani walikosa kuingia kwa sababu ya kuasi kwao.
Ndio. Ndio. Zamani. Kwa twende tena 7.
7 inasema
Haweka tena.
aweka tena siku fulani akisema katika Daudi baada ya muda mwingi namna hii leo kama ilivyo neno
Namna hii leo.
Leo kama mtaisikia
Ndio.
sauti yake, msifanye migumu mioyo yenu.
Ndio. Ndio.
Maana kama Yoshua angaliwapa raha, angewapa raha,
Ndio. Hapa
asingalinena siku nyingine baadaye.
baadaye, yani tangia Yoshua pale, siku ile imebadilishwa. Imefika Isaya, siku ile hawafanye sabato. Mungu anakuja kurudisha wakati ya Musa. Jua nini?
Ninachojua kwa imani yangu na kulingana na maandiko,
Unaenda
Mungu hajibadilishi.
chukua hii basi.
Mungu hajibadilishi.
Naam. Ndio. Lakini hii Mungu anabadilisha sasa. Nini?
Kama Mungu anabadilisha,
Hii ni ya wanafunzi. Hii ya red, hii ni sio yako, hii ni ya zaka ile.
kama
Hii ni ya zaka.
Mungu amebadilisha, hapana,
Bila zaka. Hii ni zaka Islam ile. Kama unakuwa Muislam ndio utapata hii.
unajua mimi kulingana na Biblia sijaona siku ingine ya kuabudu isipokuwa siku ya Sabato.
Hii ni kama unakuwa Muislam ndio tutakupatia hii. Karibu bro. Chukua kwanza pamphlets.
ما تشاور الناس.
Chukua pamphlets.
Mimi nakuelewa,
Sawa, wewe hapana.
Narudi.
mimi nakuelewa,
Nitawapata hapa.
Pata Muislamu.
Nitawapata hapa, narudi hapa nirudi.
nakuelewa.
Kama utarudi nitakungoja, lakini mingi wanasema bila wanaenda hawarudi.
Tuongee.
Nitakungoja, niko hapa.
Unatoka saa ngapi?
Niko hapa mpaka wakati ya sala. Wakati ya kusali. Niko hapa.
12:30 hiyo inamaanisha
Saa 12:15.
na robo.
Nitakungoja. Kuja tu.
Mimi nitakuwa na nusu. Nitapata umeme.
Nusu hautanipata.
Lakini naweza jibu maswali mbili saa hii basi kama naenda.
Ndio niuliza. Swali mbili yale.
Wacha nifike mahali nilikuwa naenda.
Sijajua.
Sawa basi, ndio hii siku ile inabadilishwa. Na pale kwa Marko 24:1, soma pia Marko 21.
Wacha nitaenda kusoma vizuri. Wacha nitaenda nisome mzuri sababu hii Biblia.
Sikia, mimi nasikia yako. Sikia, uende kusoma Marko 21, waliweka siku ya kwanza ya Juma. Siku ya kwanza ya Juma ni nini? Msikitini sasa. Siku ya kwanza ya Juma.
Aniulize, huyu anarudi tu saa hii saa hii.
Anaenda yake. Sawa basi. Uende kusoma Marko 24:1.
Wacha tutaonana basi. Mimi nitasoma, lakini hiyo yote nimeshasoma.
Uende kusoma. Niambie baba, jina nani? Mimi jina yangu ni Isaac.
Siona jina ingine isipokuwa
Abdi, Muislamu.
Okay, asante.
ما تشاور ذا ما
Okay.
Muislamu.
تشاور.
Kama Muislamu siwezi kujibu swali yako.
Sawa sawa sasa.
Swali yako ni msikitini, lakini niambia kuna sheikh hapa atakujibia.
Fika hii.
Niambie kama ni Muislamu acha. Karibu bro. Swali ya.
Sasa unataka
Hamna shida, nijibu. Niulize. Sorry.
mimi nilikuwa nataka kuuliza swali yenye pia sio kawaida. Sasa naona hapa
Hamna shida. Kama Bible hamna shida. Niaje? Hakuja kuchukua pamphlet. Nauliza tu.
kwani lakini acha nikuulize tu.
Nauliza, niko hapa.
Hapo swali nilikuwa nauliza ni kwa nini watu wetu wanakula nyama ya nguruwe na Bible inakataa?
Karibuni. Mashallah. Hii swali ile, salamu alaykum. Alhamdulillah. Swali ile kuna mmoja ananiuliza hapa. Nataka kumjibu lakini anakimbia anaenda. Ya kwanza Biblia anakataza kukula nyama ya nguruwe. Qur'ani inakataza, hakuna nabii anakubali wakule nyama ya nguruwe. Hii ni khiari yao, inatokanana na nabii yao inaitwa Paulo. Salamu alaykum sheikhna. Kif halak ya akhi? Mashaallah tayyib alhamdulillah. Mama, salamu alaykum. Mashaallah barakallahu fikum. Mashaallah. Sasa Qur'an pale 5:3 nakatazwa. Qur'an tena 4:133 kama sema ongo ili 44 inakatazwa kukula nguruwe. Biblia 11:4 kama nataka tutasoma hii yote inakatazwa kukula nyama ya nguruwe. Sasa hii ni hiari yao ile. Wanasema Paulo anasema kila nyama mnapata kusoko mnapashwa kula na pesa yako. Mnanunua, mnapeleka nyumbani mnakula. Nyoka, nini nini yote mnakula. Lakini hata Isaia 23 anakataa, anasema watu watakula nyama. Ni Isaia sio 23:66 mimi nadhani. Watu watakula nyama ya nguruwe wataingia motoni. Sikia?
Sawa.
So kwa leo nimeuliza tu hiyo, lakini pia kesho iko ama hizo siku zingine utakuwa
Sasa jua nini sikuonaka msikitini?
eh?
Sikuonaka msikitini jua nini?
Pengine na swalingi huko inakuwaga karibu na pale, ile ndio karibu nakimbia.
Ah, pale. Oh, okay, mashallah, mashallah. Sawa basi. Sisi tuko hapa tayari kila Sunday. Kama uko na swali chukua hii tu, chukua namba, jua namba na uchukua hii ya zaka. Hii ni ya zaka. Mungu akupatia mali utoa zaka. Ukumbushwa inshallah. Hii ni namba, channel YouTube iko pale, kama uko na nini uingia pale, njia ya haki ndio hii.
Oh, mimi nakuanga kwa YouTube.
Njia ya haki. No, hii hapa hapa. Njia ya haki ndio hii hapa, unaona?
Ah, okay. Niandike hivi.
Namba yangu ndio pale, njia hapa hapa, njia ya haki.
Nasema nitaandika hivi kwa YouTube, alafu itakuja.
Kwa YouTube. Nitakuja utaona sura yangu ndio sasa pale utaona vitu pale, subscribe na comment pia kama hata mashallah inatosha.
Sawa. Sawa. Haya. Sawa. Sawa, saa hii niko na haraka, baadaye hiyo siku ingine nitauliza maswali zingine kidogo kidogo.
Inshallah, inshallah. Saa ile unasema tutakutana msikitini.
Sawa.
Amua inshallah. Enda msikitini. Naam, kif halak ya akhi? Ni aje bro? Chukua yako kwanza.